Kuna waja wa Allah, Allah husimama nao, huwa pamoja nao. Wakiwa na shida Allah yuko pamoja nao, wakiwa na tabu Allah yuko pamoja na wao. Hawakumbwi na tatizo katika maisha ila Allah yuko pamoja na wao. Na pindi Allah anapokuwa na wewe, mambo yako yanakuwa mazuri na shida zako zinatatulika, na wapatikana na mitihani, lakini Allah anakujaliwe ni hafifu, unaweza kubeba. Watu wa kuangalia sema, huyu angalieni mtihani aliyokuwa nayo na vile anavyocheka anavyofurahi. Allah anakupatia as-sabr wat-tahammul wat-tajallud, waweza kubeba ile mtihani, waweza kuyabeba yale ambayo yanayokukumba, kwa sababu Allah ndo amekupatia support. Ili Allah jalla fi'ula asimame na wewe, basi kuna baadhi ya mambo ukiyafanya Allah atakuwa pamoja na wewe. Amali ya kwanza ni kusimamisha swala. Hizi swala tano za faradhi, fanya bidii uyatekeleze. Kando na hayo, mnusuru Mwenyezi Mungu na mtume wake na utoe sadaka kwa wingi. Kama Allah amekupatia mali, toa zaka. Wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Allah yuko pamoja na wale ambao wanaokuwa na subra. Allah yuko pamoja na wale ambao wako na takwa. Unapokuwa na takwa, Allah atakuwa pamoja na wewe. Allah amekwambia fanya hivi, ukafanya. Allah akakwambia usifanye hili, hukulifanya. Huyu ndo ana takwa. Takwa is very simple. Na haya yakipatikana, wallahi thumma wallahi, hakuna mtu ataishi maisha matamu hapa duniani kama wewe, because hauna wasiwasi, hauogopi adui, huogopi hasad, huogopi sihr, huogopi balaa. Wajua kwamba inna ma'iya rabbi, Allah yuko na mimi. Umeambiwa una kansa, asema alhamdulillah, inna ma'iya rabbi, Allah yuko na mimi. Umeambiwa umefutwa kazi, wasema alhamdulillah, inna ma'iya rabbi, Allah yuko na mimi. Umeambiwa unayempenda mzazi wako amekufa, umekuwa yatima, nani atakuangalia? Wasema inna ma'iya rabbi, niko na Allah, Allah yuko na mimi. Jifundishe kuamini ya kwamba Allah yuko na wewe. Kando na kujikumbusha na kujifundisha, pia tafuta hizi sababu ambazo itakuwa sababu ya Allah kuwa pamoja na wewe.